Nasema mwingine tayari ameshakufa.
Baba, unaongea na mimi au? Mbona sielewi?
Tatizo lako wewe ni mgumu kuelewa.
Utajiri leo mimi kweli siamini, nateseka, sina furaha kwani.
Yaani humu ndani ni mwendo wa kafara kafara kwenda mbele, ili mradi tu kuweza kupelekea mtu kupata pesa. Imagine Mudema naye anafariki dunia na Tony anapiga simu kwa Martha na anamwelekeza kila kitu, anamwambia tayari mwingine pia ameshafariki. Martha kama vile hamuelewi, Martha kama anakuwa na kigugumizi kuelewa kwa kile ambacho kimetokea, hadi mshikaji haelewi ni nini ambacho kaka yake amefanya Mudema akafariki. Swali la kujiuliza ni kwamba jamaa ataendelea kumfuatilia kaka yake ajue kwamba kaka yake Tony alikuwa anahusika na mambo gani na kitu gani ambacho ameweza kukifanya hadi Mudema ameweza kufariki, kauliwaje, yani process zipo vipi, na Tony alimpigia simu nani na kwa nini ametoa taarifa huko, kuna nini ambacho kinaendelea bana. Hii ni hatari sana. Karibu sana, kama ni mara ya kwanza kutazama channel yetu, please tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe ili mradi wa kwanza kupata update na kila kitu kinachoendelea. Ni sehemu pekee ambapo unaweza kupata simulizi pamoja na recap analysis kali zaidi zilizotokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Bongo Recap, muda mwingine ukuweza kujua kile ambacho kinaendelea na good time kwa ajili ya kushine. Kama hujasubscribe basi please tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe. Hii ni Bongo Recap. So jamaa haelewi chochote kile ambacho kinaendelea kwa sababu anamuelekeza brother yake ambaye ni Tony kwa kile ambacho kinaendelea, lakini Tony anavunga kabisa, haelewi na anapiga simu moja kwa moja kutoa taarifa kwamba tayari mwingine ameshakufa. Lakini Martha aliyepigiwa simu naye anaonekana kabisa haelewi kile kinachoendelea. Sasa mimi mwenyewe sielewi nyuma ya pazia kuna nini ambacho kipo, kwa sababu tayari inaonyesha kwamba kuna nguzo ambayo imetengenezwa, kuna kafara nyingine inaendelea kuweza kutokea. Sasa imekuwaje hadi Odema ameweza kuuliwa na imetokea tokea nini? Mbona wameweza kumuua Modema muda ambao si sahihi, na kwa nini wameamua kumuua? Kuna kitu gani ambacho kipo nyuma ya pazia? Episode hii inaenda kujibu kila kitu na inaenda kuelezea kwa undani zaidi, ikiwa ni Big Boss episode ya 34 35 ni muda rasmi kuweza kujua kile ambacho kimetokea na kile ambacho kinaendelea kutokana na namna kafara zinavyoendelea kutokea. Sasa swali la kujiuliza ni kwamba ni kipi ambacho kinajiri? Endelea kufuatilia. Hii ni Bongo Recap. Kama ni mara kwa kwanza kutazama channel yetu, please tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi. Hii ni Bongo Recap, sehemu pekee ambayo utajifunza mambo mengi zaidi kuhusiana na filamu, tamthilia, pia kuweza kuelewa kile kinachoendelea kwenye game hii ya tamthilia. Hii ni Bongo Recap. So kile kinachoendelea bana, Clam ameamua kuweza kutekeleza tukio jingine tena. Target kubwa ya Clam ni kuweza kutoka kimapenzi na mdogo wake, na hawa wanakoelekea lazima wataenda kutolewa kafara tu, kwa sababu Clam hana muda wa kuweza kupoteza. Na just imagine walisema kwamba wao watakaa pale na wao wanachanga changa kupata pesa, so itakuwa ni ngumu sana kwao kuweza kukubaliana na Clam kuweza kukaa pale hali ya kuwa wao wanategemea sana kufanya kazi ndo wale. Sasa itakuwa ni danger kama wakikubali kukaa kwa Clam hali ya kuwa hawaingizi pesa yoyote ile. Lakini Clam akawaahidi kabisa atawapa milioni 5 kama watakubali kukaa pale. Sasa wewe ulikuwa unaingiza 500,000, leo imekuja milioni 5 ukiwa umekaa tu kwa mtu, alafu kwa nini ukatae kwa mfano? So wameamua kubali, lakini nyuma ya hilo tukio, mbele ya hilo tukio kuna tukio moja la hatari sana ambalo Clam ameamua kuliandaa ili mradi kuweza kuwaangamiza kabisa hao wote wawili. Lakini wao bila kujua, wao wanafurahia tu pesa ambazo wameweza kutajiwa. Mwishoni Clam anaelezea na anasema kabisa wazi kuwa basi kuna zawadi atawapatia. Swali la kujiuliza ni zawadi ya aina gani hiyo ambayo ataweza kuwapatia. Lakini si hivyo tu bana, Clam anaonekana kabisa moja kwa moja ashamtamani mke wa rafiki yake, mke wa ndugu Yake, kwa maana moja kwa moja lazima ataomba chochote kitu kutoka hapa, ili mradi tu aweze kutimiza kile ambacho yeye anataka kukifanya. So lengo lake kubwa hapa najua ni mke wa huyu jamaa na pia kuweza kuwatoa kafara kabisa. Sasa swali la kujiuliza ni kwamba hiyo ni zawadi ambayo anaisemea Clam ni zawadi gani? Kwa kuwa hadi sasa hivi anaonekana kutoa zawadi kwa watu, lakini hatuelewi target yake kubwa hasa ni nini. Zawadi hii inaenda moja kwa moja kwenye kafara ama hii zawadi inakujia na michongo nyingine tu? Endelea kufuatilia, hii ni Bongo Recap. So kwa upande wa Kaniki huku mambo mabaya sana tena sana zaidi ya sana, kwa sababu target yake ni kwenda kumuua kabisa yule nyoka, kwa kuwa tayari ameshachoka kuweza kuishi kwenye maisha ya utumwa, kuishi maisha ambayo anateseka kwa sababu hana furaha. Pesa ndio anazo, nyumba anayo, gari kali anazo, lakini sasa shida inakuja kwenye furaha yake na amani yake binafsi, na pia kupata nafasi ya kuweza kufurahia na ndugu zake. Lakini kila akijaribu kuleta ndugu zake katika ile nyumba, basi nyoka inawameza wote, na muda huo nyoka inataka iweze kufanya mapenzi na Kaniki, lakini Kaniki anaonekana kama kupinga pinga hivi. Nyoka inamwambia ni lazima, sio ombi kwamba nitakubembeleza, bali hii ni oda, lazima uweze kukubaliana na mimi na lazima tuweze kufanya, kwa sababu tayari nyoka anamwambia Kaniki tayari nimekumisi, kwa hiyo lazima waweze kutekeleza tendo. Lakini bado Kaniki anaonekana kama vile kupinga kile kitu ambacho kimetokea, na ameonekana kushika kisu, na lengo la Kaniki ni kuweza kumsambaratisha kabisa yule nyoka, lakini anasahau kwamba wale watu ambao anashindana nao basi ni majini ama ni wachawi, kwa maana kile kitu ambacho anakifanya lazima waweze kukiona, hata kama yeye anahisi kwamba hawezi kukiona, kwa maana wale wao wana nguvu za kipekee kuliko vile ambavyo anafikiria yeye binafsi. Sasa hii imekuwa ni danger zaidi kwake, kwa sababu tayari yupo kwenye sehemu mbaya sana, kwa kuwa tayari hawezi tena kujinasua kutoka kwenye kikundi, na pia hana uwezo tena wa kujitoa kuwa mbali zaidi na kikundi, kwa kuwa tayari masharti pamoja na muhuri wa kikundi anayo. Sasa kukaa mbali na hicho kikundi inakuwa ni hatari na inakuwa ni jambo jingine ambalo ni tofauti sana, kwa maana sasa hivi Kaniki ndio yupo kwenye hatua mbaya sana na yupo katika process mbaya sana, kwa kuwa tayari ndio miongoni mwa watu ambao wana hofu na wanajutia kabisa kwa kila kitu ambacho walikifanya kabla na walichokifanya kwa sasa. Imagine hii, unatamani upate pesa, ukipata pesa maisha yako yawe mazuri, lakini mambo yanaenda tofauti na vile ulivyopanga. Kila kitu ulichokipangilia hakitokei vile ulivyopanga, na mwisho wa siku unataka kujiua ama hata kujiondoa kwenye kikundi, lakini inakuwa ngumu sana kwako. Ndivyo ilivyotokea kwa Kaniki. Sasa hivi Kaniki anahangaika sana tena sana tu, ili mradi mambo yarudi kama zamani, lakini ni ngumu sana kwako. Ingekuwa wewe ndio Kaniki, ungechukua maamuzi gani kutokana na hiki ambacho kinaendelea? Kwa sababu sasa hivi anapitia mambo magumu mazito sana tena sana, muda wote anawaza na hana furaha hata kidogo. Anatamani siku moja arudishe maisha yake ya zamani, lakini inaonekana ni ngumu sana tena sana. Sijajua ni vipi atafanikisha, kwa sababu hadi anatoa chozi. Imagine mwanaume anatoa chozi, so painful. Sijajua atafanikisha ama la. Tuendelee kufuatilia. Hii ni Bongo Recap, tuko leo na Big Boss, ikiwa ni episode ya 34 35. Recap, uchambuzi wa kina zaidi utaupata hapa moja kwa moja, so endelea kufuatilia, endelea kusubscribe. Kama wewe ilikuwa ni mara yako ya kwanza kufika hapa, basi itakuwa ni vizuri zaidi kuweza kubonyeza hilo neno lililoandikwa hapo chini subscribe, and then baada ya hapo utakuwa umeungana na familia moja kwa moja Bongo Recap, sehemu pekee ambayo utapata uchambuzi wa kina zaidi kwenye tamthilia mbalimbali. Wewe ndo Kaniki, ungechukua maamuzi gani? Kila unachofanya kinagonga mwamba. Imagine ungefanya nini? Endelea kufuatilia. Hii ni Bongo Recap. See you next time. Ciao.
Big Boss oh, tamaa ya pesa, mali na utajiri. Leo mimi kweli siamini, nateseka, sina furaha kwa
Yaani humu ndani ni mwendo wa kafara kafara kwenda mbele, ili mradi tu kuweza kupelekea mtu kupata pesa. Imagine Mudema naye anafariki dunia na Tony Anapiga simu kwa Martha na anamwelekeza kila kitu, anamwambia tayari mwingine pia ameshafariki. Martha kama vile hamuelewi, Martha kama anakuwa na kigugumizi kuelewa kwa kile ambacho kimetokea, hadi mshikaji haelewi ni nini ambacho kaka yake amefanya Modema akafariki. Swali la kujiuliza ni kwamba jamaa ataendelea kumfuatilia kaka yake ajue kwamba kaka yake Tony alikuwa anahusika na mambo gani na kitu gani ambacho ameweza kukifanya hadi Modema ameweza kufariki, kauliwaje, yani process zipo vipi, na Tony alimpigia simu nani na kwa nini ametoa taarifa huko, kuna nini ambacho kinaendelea bana. Hii ni hatari sana. Karibu sana, kama ni mara ya kwanza kutazama channel yetu, please tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe ili mradi wa kwanza kupata update na kila kitu kinachoendelea. Ni sehemu pekee ambapo unaweza kupata simulizi pamoja na recap analysis kali zaidi zilizotokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Bongo Recap, muda mwingine ukuweza kujua kile ambacho kinaendelea na good time kwa ajili ya kushine. Kama hujasubscribe basi please tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe. Hii ni Bongo Recap. So jamaa haelewi chochote kile ambacho kinaendelea kwa sababu anamuelekeza brother yake ambaye ni Tony kwa kile ambacho kinaendelea, lakini Tony anavunga kabisa, haelewi na anapiga simu moja kwa moja kutoa taarifa kwamba tayari mwingine ameshakufa. Lakini Maza aliyepigiwa simu naye anaonekana kabisa haelewi kile kinachoendelea. Sasa mimi mwenyewe sielewi nyuma ya pazia kuna nini ambacho kipo, kwa sababu tayari inaonyesha kwamba kuna nguzo ambayo imetengenezwa, kuna kafara nyingine inaendelea kuweza kutokea. Sasa imekuwaje hadi Odema ameweza kuuliwa na imetokea tokea nini? Mbona wameweza kumuua Modema muda ambao si sahihi, na kwa nini wameamua kumuua? Kuna kitu gani ambacho kipo nyuma ya pazia? Episode hii inaenda kujibu kila kitu na inaenda kuelezea kwa undani zaidi, ikiwa ni Big Boss episode ya 34 35 ni muda rasmi kuweza kujua kile ambacho kimetokea na kile ambacho kinaendelea kutokana na namna kafara zinavyoendelea kutokea. Sasa swali la kujiuliza ni kwamba ni kipi ambacho kinajiri? Endelea kufuatilia. Hii ni Bongo Recap. Kama ni mara ya kwanza kutazama channel yetu, please tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi. Hii ni Bongo Recap, sehemu pekee ambayo utajifunza mambo mengi zaidi kuhusiana na filamu, tamthilia, pia kuweza kuelewa kile kinachoendelea kwenye game hii ya tamthilia. Hii ni Bongo Recap. So kile kinachoendelea bana, Clam ameamua kuweza kutekeleza tukio jingine tena. Target kubwa ya Clam ni kuweza kutoka kimapenzi na mdogo wake, na hawa wanakoelekea lazima wataenda kutolewa kafara tu, kwa sababu Clam hana muda wa kuweza kupoteza. Na just imagine walisema kwamba wao watakaa pale na wao wanachanga changa kupata pesa, so itakuwa ni ngumu sana kwao kuweza kukubaliana na Clam kuweza kukaa pale hali ya kuwa wao wanategemea sana kufanya kazi ndo wale. Sasa itakuwa ni danger kama wakikubali kukaa kwa Clam hali ya kuwa hawaingizi pesa yoyote ile. Lakini Clam akawaahidi kabisa atawapa milioni 5 kama watakubali kukaa pale. Sasa wewe ulikuwa unaingiza 500,000, leo imekuja milioni 5 ukiwa umekaa tu kwa mtu, alafu kwa nini ukatae kwa mfano? So wameamua kubali, lakini nyuma ya hilo tukio, mbele ya hilo tukio kuna tukio moja la hatari sana ambalo Clam ameamua kuliandaa ili mradi kuweza kuwaangamiza kabisa hao wote wawili, lakini wao bila kujua, wao wanafurahia tu pesa ambazo wameweza kutajiwa. Mwishoni Clam anaelezea na anasema kabisa wazi kuwa basi kuna zawadi atawapatia. Swali la kujiuliza ni zawadi ya aina gani hiyo ambayo ataweza kuwapatia. Lakini si hivyo tu bana, Clam anaonekana kabisa moja kwa moja ashamtamani mke wa rafiki yake, mke wa ndugu yake, kwa maana moja kwa moja lazima ataomba chochote kitu kutoka hapa ili mradi tu aweze kutimiza kile ambacho yeye anataka kukifanya. So lengo lake kubwa hapa najua ni mke wa huyu jamaa na pia kuweza kuwatoa kafara kabisa. Sasa swali la kujiuliza ni kwamba hiyo ni zawadi ambayo anaisemea Clam ni zawadi gani? Kwa kuwa hadi sasa hivi anaonekana kutoa zawadi kwa watu, lakini hatuelewi target yake kubwa hasa ni nini. Zawadi hii inaenda moja kwa moja kwenye kafara ama hii zawadi inakujia na michongo nyingine tu? Endelea kufuatilia, hii ni Bongo Recap. So kwa upande wa Kaniki huku mambo mabaya sana tena sana zaidi ya sana, kwa sababu target yake ni kwenda kumuua kabisa yule nyoka, kwa kuwa tayari ameshachoka kuweza kuishi kwenye maisha ya utumwa, kuishi maisha ambayo anateseka kwa sababu hana furaha. Pesa ndio anazo, nyumba anayo, Gari kali anazo, lakini sasa shida inakuja kwenye furaha yake na amani yake binafsi, na pia kupata nafasi ya kuweza kufurahia na ndugu zake. Lakini kila akijaribu kuleta ndugu zake katika ile nyumba, basi nyoka inawameza wote, na muda huo nyoka inataka iweze kufanya mapenzi na Kaniki, lakini Kaniki anaonekana kama kupingapinga hivi. Nyoka inamwambia ni lazima, sio ombi kwamba nitakubembeleza, bali hii ni oda, lazima uweze kukubaliana na mimi na lazima tuweze kufanya, kwa sababu tayari nyoka anamwambia Kaniki tayari nimekumisi, kwa hiyo lazima waweze kutekeleza tendo. Lakini bado Kaniki anaonekana kama vile kupinga kile kitu ambacho kimetokea, na ameonekana kushika kisu, na lengo la Kaniki ni kuweza kumsambaratisha kabisa yule nyoka, lakini anasahau kwamba wale watu ambao anashindana nao basi ni majini ama ni wachawi, kwa maana kila kitu ambacho anakifanya lazima waweze kukiona, hata kama yeye anahisi kwamba hawezi kukiona, kwa maana wale wao wana nguvu za kipekee kuliko vile ambavyo anafikiria yeye binafsi. Sasa hii imekuwa ni danger zaidi kwake, kwa sababu tayari yupo kwenye sehemu mbaya sana, kwa kuwa tayari hawezi tena kujinasua kutoka kwenye kikundi, na pia hana uwezo tena wa kujitoa kuwa mbali zaidi na kikundi, kwa kuwa tayari masharti pamoja na muhuri wa kikundi anayo. Sasa kukaa mbali na hicho kikundi inakuwa ni hatari na inakuwa ni jambo jingine ambalo ni tofauti sana, kwa maana sasa hivi Kaniki ndio yupo kwenye hatua mbaya sana na yupo katika process mbaya sana, kwa kuwa tayari ndio miongoni mwa watu ambao wana hofu na wanajutia kabisa kwa kila kitu ambacho walikifanya kabla na walichokifanya kwa sasa. Imagine hii, unatamani upate pesa, ukipata pesa maisha yako yawe mazuri, lakini mambo yanaenda tofauti na vile ulivyopanga. Kila kitu ulichokipangilia hakitokei vile ulivyopanga, na mwisho wa siku unataka kujiua ama hata kujiondoa kwenye kikundi, lakini inakuwa ngumu sana kwako. Ndivyo ilivyotokea kwa Kaniki. Sasa hivi Kaniki anahangaika sana tena sana tu, ili mradi mambo yarudi kama zamani, lakini ni ngumu sana kwako. Ingekuwa wewe ndio Kaniki, ungechukua maamuzi gani kutokana na hiki ambacho kinaendelea? Kwa sababu sasa hivi anapitia mambo magumu mazito sana tena sana, muda wote anawaza na hana furaha hata kidogo. Anatamani siku moja arudishe maisha yake ya zamani, lakini inaonekana ni ngumu sana tena sana. Sijajua ni vipi atafanikisha, kwa sababu hadi anatoa chozi. Imagine mwanaume anatoa chozi, so painful. Sijajua atafanikisha ama la. Tuendelee kufuatilia. Hii ni Bongo Recap, tuko leo na Big Boss, ikiwa ni episode ya 34 35. Recap, uchambuzi wa kina zaidi utaupata hapa moja kwa moja, so endelea kufuatilia, endelea kusubscribe. Kama wewe ilikuwa ni mara yako ya kwanza kufika hapa, basi itakuwa ni vizuri zaidi kuweza kubonyeza hilo neno lililoandikwa hapo chini subscribe, and then baada ya hapo utakuwa umeungana na familia moja kwa moja Bongo Recap, sehemu pekee ambayo itapata uchambuzi wa kina zaidi kwenye tamthilia mbalimbali. Wewe ndo Kaniki, ungechukua maamuzi gani? Kila unachofanya kinagonga mwamba. Imagine ungefanya nini? Endelea kufuatilia. Hii ni Bongo Recap. See you next time. Ciao. Yaani humu ndani ni mwendo wa kafara kafara kwenda mbele, ili mradi tu kuweza kupelekea mtu kupata pesa. Imagine Mudema naye anafariki dunia na Tony anapiga simu kwa Martha na anamwelekeza kila kitu, anamwambia tayari mwingine pia ameshafariki. Martha kama vile hamuelewi, Martha kama anakuwa na kigugumizi kuelewa kwa kile ambacho kimetokea, hadi mshikaji haelewi ni nini ambacho kaka yake amefanya, Mudema akafariki. Swali la kujiuliza ni kwamba jamaa ataendelea kumfuatilia kaka yake ajue kwamba kaka yake Tony alikuwa anahusika na mambo gani na kitu gani ambacho ameweza kukifanya hadi Mudema ameweza kufariki, kauliwaje, yani process zipo vipi, na Tony alimpigia simu nani na kwa nini ametoa taarifa huko, kuna nini ambacho kinaendelea bana? Hii ni hatari sana. Karibu sana, kama ni mara ya kwanza kutazama channel yetu, please tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe ili mradi wa kwanza kupata update na kila kitu kinachoendelea. Ni sehemu pekee ambapo unaweza kupata simulizi pamoja na recap analysis kali zaidi zilizotokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Bongo Recap, muda mwingine wa kuweza kujua kile ambacho kinaendelea na good time kwa ajili ya kushine. Kama hujasubscribe basi please tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe. Hii ni Bongo Recap.
So jamaa haelewi chochote kile ambacho kinaendelea, kwa sababu anamuelekeza brother yake ambaye ni Tony kwa kile ambacho kinaendelea, lakini Tony anavunga kabisa, haelewi na anapiga simu moja kwa moja kutoa taarifa kwamba tayari mwingine ameshakufa. Lakini Maza aliyepigiwa simu naye anaonekana kabisa haelewi kile kinachoendelea. Sasa mimi mwenyewe sielewi nyuma ya pazia kuna nini ambacho kipo, kwa sababu tayari inaonyesha kwamba kuna nguzo ambayo imetengenezwa, kuna kafara nyingine inaendelea kuweza kutokea. Sasa imekuwaje hadi Odema ameweza kuuliwa na imetokea tokea nini? Mbona wameweza kumuua Modema muda ambao si sahihi, na kwa nini wameamua kumuua? Kuna kitu gani ambacho kipo nyuma ya pazia? Episode hii inaenda kujibu kila kitu na inaenda kuelezea kwa undani zaidi, ikiwa ni Big Boss episode ya 34 35. Ni muda rasmi kuweza kujua kile ambacho kimetokea na kile ambacho kinaendelea kutokana na namna kafara zinavyoendelea kutokea. Sasa swali la kujiuliza ni kwamba ni kipi ambacho kinajiri? Endelea kufuatilia. Hii ni Bongo Recap. Kama ni mara kwa kwanza kutazama channel yetu, please tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi. Hii ni Bongo Recap, sehemu pekee ambayo utajifunza mambo mengi zaidi kuhusiana na filamu, tamthilia, pia kuweza kuelewa kile kinachoendelea kwenye game hii ya tamthilia. Hii ni Bongo Recap. So kile kinachoendelea bana, Clam ameamua kuweza kutekeleza tukio jingine tena. Target kubwa ya Clam ni kuweza kutoka kimapenzi na mdogo wake, na hawa wanakoelekea lazima wataenda kutolewa kafara tu, kwa sababu Clam hana muda wa kuweza kupoteza. Na just imagine walisema kwamba wao watakaa pale na wao wanachanga changa kupata pesa, so itakuwa ni ngumu sana kwao kuweza kukubaliana na Clam kuweza kukaa pale hali ya kuwa wao wanategemea sana kufanya kazi ndo wale. Sasa itakuwa ni danger kama wakikubali kukaa kwa Clam hali ya kuwa hawaingizi pesa yoyote ile. Lakini Clam akawaahidi kabisa atawapa milioni 5 kama watakubali kukaa pale. Sasa wewe ulikuwa unaingiza 500,000, leo imekuja milioni 5 ukiwa umekaa tu kwa mtu, alafu kwa nini ukatae kwa mfano? So wameamua kubali, lakini nyuma ya hilo tukio, mbele ya hilo tukio kuna tukio moja la hatari sana ambalo Clam ameamua kuliandaa ili mradi kuweza kuwaangamiza kabisa hao wote wawili. Lakini wao bila kujua, wao wanafurahia tu pesa ambazo wameweza kutajiwa. Mwishoni Clam anaelezea na anasema kabisa wazi kuwa basi kuna zawadi atawapatia. Swali la kujiuliza ni zawadi ya aina gani hiyo ambayo ataweza kuwapatia. Lakini si hivyo tu bana, Clam anaonekana kabisa moja kwa moja ashamtamani mke wa rafiki yake, mke wa ndugu yake, kwa maana moja kwa moja lazima ataomba chochote kitu kutoka hapa ili mradi tu aweze kutimiza kile ambacho yeye anataka kukifanya. So lengo lake kubwa hapa najua ni mke wa huyu jamaa na pia kuweza kuwatoa kafara kabisa. Sasa swali la kujiuliza ni kwamba hiyo ni zawadi ambayo anaisemea Clam ni zawadi gani? Kwa kuwa hadi sasa hivi anaonekana kutoa zawadi kwa watu, lakini hatuelewi target yake kubwa hasa ni nini. Zawadi hii inaenda moja kwa moja kwenye kafara ama hii zawadi inakujia na michongo nyingine tu? Endelea kufuatilia. Hii ni Bongo Recap. So kwa upande wa Kaniki huku mambo mabaya sana tena sana zaidi ya sana, kwa sababu target yake ni kwenda kumuua kabisa yule nyoka, kwa kuwa tayari ameshachoka kuweza kuishi kwenye maisha ya utumwa, kuishi maisha ambayo anateseka kwa sababu hana furaha. Pesa ndio anazo, nyumba anayo, gari kali anazo, lakini sasa shida inakuja kwenye furaha yake na amani yake binafsi, na pia kupata nafasi ya kuweza kufurahia na ndugu zake. Lakini kila akijaribu kuleta ndugu zake katika ile nyumba, basi nyoka inawameza wote, na muda huo nyoka inataka iweze kufanya mapenzi na Kaniki, lakini Kaniki anaonekana kama kupingapinga hivi. Nyoka inamwambia ni lazima, sio ombi kwamba nitakubembeleza.